Hapa tunaandaa nyonga zetu. Kabla hujaanza mazoezi, ni vizuri ukapasha mwili wako, warm up mwili, na ukimaliza mazoezi cool down mwili. Haijalishi ni mazoezi ya kukimbia, hata kama unafanya jogging, warm up mwili, alafu ukimaliza cool down mwili. Kwa hiyo leo nitaenda kuonyesha mazoezi ya warm up ya kupasha mwili wako kabla hujaanza kufanya mazoezi yako ya kawaida. Karibu tena Tizitu.com, naitwa Nesia. Kama ni mara yako ya kwanza usisahau kusubscribe. Zoezi la kwanza ambao unatakiwa kwenda nalo ni jump rope au jump jack. Unaweza ukafanya kuruka kamba, sina kamba, lakini vile vile unaweza ukafanya jump jack badala ya jump rope. Kwa hiyo ni kwamba utasimama hivi alafu unaenda unarudi. Yeah, this way, this. Kwa hiyo hiyo unapasha mwili wako. Zoezi lingine, zoezi ambalo unaweza ukafanya ni hili right leg, unainua mkono juu, tunarudisha hivi, tunarudi hivi, unarudi hivi, unarudi. Kwa hiyo unaweza ukaenda labda seti 20 20 au seti 30. Lingine ambalo unaweza ukafanya ni tunaweka mikono hivi, alafu unazungusha kutoka nyuma kwenda mbele hivi, ikawa upande hivi wa mabega, alafu zungusha hivi. Moja, mbili. Ukishahesabu huko labda mpaka 30, unarudi tena nyuma hivi, unarudi kinyume nyuma hivi. Hii ni kwa ajili ya kuandaa mabega yako na mgongo wako kwa ajili ya mazoezi. Zoezi lingine ambalo unaweza ukafanya ni hili, unakuja hivi alafu tena unarudi hivi. Kwa hiyo unaanza kufanya labda huku unakuja 30, alafu baadaye tena unarudi 30. Zoezi lingine ambayo unaweza ukaanza kufanya ni hili, unashika hivi alafu unavuta namna hii, unavuta namna hii. Huku nyuma naweka mikono yangu hivi, alafu navuta kuja huku. Nikishafika hapa nitakaa labda nihesabu mpaka 30, sekunde 30. Unauvuta hivi, alafu nakuja tena kwa huku namna hii, unajivuta kwenda huko. Zoezi lingine ambalo unaweza kuendelea nalo ni hili kwamba hapa mkono wangu utakuwa namna hii, alafu unapinda hivi. Kwa unakaa labda dakika sekunde 30, unahesabu 1 mpaka 30, tena tunageukia upande wa huku. Zoezi lingine ambalo tunaweza kuendelea kulifanya warm up. Katika mazoezi utachagua labda mazoezi 4 hadi 6 ya kufanya, yasiwe chini ya 3 kwa ajili ya kupasha mwili wako. Hii zoezi ni kwamba tunakaa hivi, tunashika. Hii zoezi ni kwamba unashika hivi kiuno alafu unapinda hivi. Hakikisha unapinda tu huku juu, lakini kiuno chako miguu yako isimove, mgongo tu ndo upinde. Hii ni kuandaa maeneo ya juu ya mwili kwa ajili ya kuanza mazoezi. Zoezi lingine ambalo tunaweza kufanya ni hili ambapo tutainua mikono hivi, alafu tunarudisha hivi, tunaleta hivi, tunarudisha hivi, tutakuja hivi, tutarudisha hivi, alafu unarudi hivi, unarudi hivi. Zoezi lingine ambalo unaweza kufanya ni kwamba tutaweka mikono yetu afu tunapishanisha hivi, juu chini, juu chini, juu chini, juu chini, juu chini, Juu chini. Kwa hiyo ni mazoezi ya juu ambako utaanzia ni kuanzisha kuvipasha viungo vyako vya juu kwenye mabega na nini kwa ajili ya kujiandaa na mazoezi magumu. Zoezi lingine ambalo unaweza kulifanya ni kwamba tutakuja kwenye kiuno, una hips rotation, tunazungusha kiuno chetu kwenda kulia, kushoto, hivi tunazungusha kurudi nyuma namna hiyo. Tutazungusha namna hii. Ukija hivi kama tumezungusha kushoto kwenda kulia, tunaanza tena kulia kwenda kushoto. Hapo tunaandaa nyonga zetu kwa ajili ya kuanza mazoezi. Zoezi lingine ambao tunalifanya wakati unaweza kulifanya wakati wa warm up ni kwa ajili ya kuandaa miguu yetu kwa ajili ya mazoezi magumu. Kwa hiyo zoezi la kwanza ambalo tunaweza kuanza nalo ni hili, utainama hivi, unashika tu hivi hivi tu unainama. Kwa hiyo utashika namna hii. Ukiwa kama unaweza zaidi, unaweza kwenda namna hii, unainama hivi, itakuandalia mgongo pamoja na miguu kwa ajili ya kuanza mazoezi magumu. Lakini lingine pia ni kwamba tunaweza kusimama hivi na unashika hivi, unainama namna hii kadi ambavyo unakuwa umeweza.
Zoezi lingine ni kwa ajili ya kujiandaa miguu na kwenye nyonga zetu, ambako tunaweza kuanza na hili. Sasa hivi nilivyotanua, wewe unaweza ukaweka pale ambako uwezo wako utakapoishia. Sio lazima uende umbali nilioenda mimi, utaenda wewe pale utakapoishia. Lakini unaweza ukamodify kwa kwenda hivi, kushuka namna hii, unakaa sekunde 20, 30, alafu tunageukia tena upande wa huku. Tunageukia upande wa huku, utakaa sekunde 20, 30, naweza kumodify namna hii. Kwa hiyo kama utaweza kushuka zaidi, ukafanya split zaidi, unaweza kushuka hadi chini hivi. Unaweza kukaa hivi wakati unaanza kujiandaa na mazoezi. Mazoezi mengine hapa katika kupasha, ambayo yale yenyewe yatatumia nguvu zaidi, tukiacha hii jump jump na kuruka kamba, ambao tunaweza tukaenda hii high heels. Ambao tunaweza tukaenda hii high heels, unagonga. Kwa hiyo unaweza ukatumia haya ya kutumia nguvu. Kuna kama hujaangalia video yangu ya mazoezi ambayo unaweza kufanya nyumbani badala ya jogging, basi kuna mazoezi pale tofauti tofauti ambayo unaweza ukachagua mawili ukaweka na haya ya kustretch mawili, basi ukiunganisha unakuwa umeshafanya tayari warm up. Sasa baada ya kuonyesha mazoezi hayo machache ambayo unatakiwa ufanye wakati ukiwa unajiandaa kufanya mazoezi yako, basi nitaonyesha mazoezi ambayo unatakiwa ufanye baada ya kumaliza mazoezi yako, kwa sababu baada ya ku warm up na kufanya mazoezi magumu, basi natakiwa cool down, mwili wako utulie, urudi katika hali ya kawaida. Zoezi la kwanza, yani kama hapa tayari nimeshamaliza sasa mazoezi yangu, nataka nitulie. Zoezi la kwanza ambayo naweza kulitumia kulifanya ni hili hapa. Zoezi la kwanza mweza kutumia kulifanya ni hili hapa.
Kufanya zoezi hili kwa ajili ya ku cool down, kutuliza mwili wako.
Unaweza kuweka na mikono hivi au ukaendelea kuweka hivi. Lakini lingine ambalo unaweza ukalifanya ni hili hapa, teka mguu wako mmoja hivi, afu mmoja tuna utanua, alafu kisha unashika namna hii, unakaa hivi sekunde 30. Ukishakaa hivyo unarudi hapa katikati, unakaa namna hii. Sasa wewe ukiwa unafanya utakaa, utajivuta mpaka pale utakapoishia. Sio lazima ufikishe kichwa chini kama mimi nilivyofikisha, basi wewe utakapoishia ndo hapo hapo. Usijilazimishe sana, usijilazimishe. Kwa hiyo utakaa hivi. Nikishafika hapa katikati nakaa namna hii, alafu tena nafanya tena na huku upande wa huku, alafu tena nafanya na hii. Nikishafika hapa katikati nakaa namna hii, alafu tena nafanya tena upande wa huku, nahesabu huku mpaka 30 au dakika moja, alafu tena tunarudi hapa katikati. Hii ni kwa ajili ya kukuandaa, kukupoza mwili wako. Lakini lingine unaweza kufanya ni naweka mguu huu, tunafanya kama hivi tulilotoka, lakini sasa hivi kamguu ketu kanarudi nyuma, akakai mbele, ambako tutaenda vile vile hivi. Utahesabu 30, tutarudi hapa katikati, tutahesabu 30, alafu tunarudi tena upande wa huku namna hii. Sio lazima kichwa chako kifike hadi hapa, kama bado unaanza labda kinaweza sifike, kwa hiyo usijali sana, wewe nenda taratibu tu, ikifika muda utajua. Alafu tena tutakuja hapa katikati. Lingine ni kwamba hapa hapa tukiwa tumekaa, unatanua miguu yako hivi, alafu unashika hivi, unakuja kichwa chako kiguse hapa. Lakini kama kichwa chako hakitagusa au mikono yako haishafika huku, usijali, baada ya muda utaweza kufika. Ina maana taratibu taratibu, utakapoishia, hata ukiishia hapa, ukiishia hapa, kokote kule. Lakini mimi nitagusa huku afu tunashuka hivi, na unaweza ukatoa mikono ukaweka hivi. Haya yote ni mazoezi ambayo yatakufanya. Kwa hiyo unaweza ukahesabu 30 30 30 au dakika moja moja, dakika moja moja. Lingine ni kwamba tunakaa hivi, unashika huku, utahesabu sekunde 30, utashika huku, utahesabu sekunde 30. Lakini vile vile unaweza ukaja hapa ukaweka mikono namna hii, namna hii, ukahesabu 30. Ukikaa zoezi ulizokaa sasa hivi, usisukumize kichwa sana, na kama utasikia kichwa kinakuuma au maumivu ya shingo, basi usiendelee. Na mazoezi ya mwisho kabisa, kwa sababu utakuwa umefanya mazoezi tofauti tofauti, amevuta shingo, amevuta mgongo. Mazoezi ya mwisho ambayo unatakiwa kufanya ni mazoezi ya shingo. Kwa hiyo ukiwa umekaa hivi, kuna njia kama mbili au tatu nitakuonyesha, ambako unaweza ukashika kidevu chako hivi na kichwa chako hivi, unafanya hivi, unarudisha, unafanya hivi, unarudisha. Kwa hiyo utafanya hivi, usifanye mara nyingi, utahesabu aidha mara tatu, isizidi mara tano. Baada ya hapo utashika kichwa chako namna hii, afu unavuta hivi kidogo, unarudisha. Isizidi mara tatu, isizidi mara tano. Utafanya mara tatu ile isizidi mara tano. Tena utakuja utashika upande wa huku, unavuta kidogo. Lakini vile vile unaweza ukafanya hili la kupeleka kichwa hivi juu na kurudisha chini. Unapeleka juu, unarudisha chini. Yaani mara tatu. Alafu tena unarudi huku, unarudisha hivi. Hii ni kwa ajili ya kuondoa, kwa sababu tukifanya mazoezi mara nyingi unavuta shingo, unavuta mgongo. Kingine ni kwamba kwenye mabega yako unarudisha mabega yako namna hii. Kuleta mbele, kurudisha nyuma, unarudisha mabega yako namna hii. Kwa hiyo mazoezi haya ya ku warm up na cool down ni muhimu sana. Ni muhimu sana. Haijalishi unafanya mazoezi ya aina gani au umefikia level gani, hata kama umeenda jogging ni kukimbia, basi ukirudi una cool down ili mwili wako uwe sawa, unafanya misuli ile isi kakamae. Na unaweza ukachagua tu labda ukafanya mazoezi matatu au matano pale tutakapokuwa tunaanza, hasa yale ambayo sio labda ya kutumia nguvu.
Na ukachagua haya niliyofanya mwishoni, basi ukafanya hata mazoezi matatu, manne au matano ya ku cool down na mengine ya ku warm up. Na kushukuru sana kwa kuwa nami mwanzo hadi mwisho kwa muda wako ulionipa. Kama nilivyowaambia, naendelea kutoa zawadi kwa mtu atakaye subscribe leo na aliye subscribe wangu tunawapa zawadi ya kitabu cha Siri Kuu Tatu ya Kupungua Unene Haraka ambapo kilikuwa kinauza zaidi ya 15,000. Mimi nitaenda kukupatia bure kabisa. Cha kufanya, comment pale kama tayari umesha subscribe. Kama huja subscribe, subscribe alafu comment, mimi nitakutumia link ya kudownload kitabu bure kabisa. Usisahau kutufollow kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter, TikTok. Na usisahau kutembelea tovuti yetu tizitu.com ukajifunza mengi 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 zaidi. Kama kuna mada yote unataka nizungumzie, basi unaweza ukacomment, au mada ambayo unataka mimi niitengeneze kwa ajili yako, mimi nitakuwa tayari kuitengeneza kwa ajili yako. Comment pale unataka nizungumzie nini, na mimi video inayofuata nitaizungumzia. Nakupenda sana, nashukuru sana kwa